Kweli.
Ukipata nafasi ya mwenzio maliza. Kwa sababu la kwako likija na wewe, we kali angalia wanimaliza unavyoweza.
Watakuua kabisa.
Na wananimaliza babu.
Juma, mbona mimi nataka tulimalize hili hapa. Umezungumzia swala la nyumba. Wema alichukua nyumba akasema ni ya kwake. Kuna ile ambalo nimeliona la ndugu yetu Aristote. Ili tutete ndugu yangu. Siku ile ilikuwaje akashindwa kuwapokelea simu ile siku ambayo mlienda kwake?
Stote bwana. Unajua maisha, ukishakuwa kioo cha jamii, ukishakuwa mtu maarufu, na tukishakuzoea wewe kila kitu chako unaweka public, inakuwa shida kidogo.
Okay.
Na hususan kwetu sisi wa Mbeya. Na ndio maana watu wengi hata udugu unakufaga. Tunataka kila kitu chako unachokifanya tukione.
Tukione.
Sababu umenunua gari, umetuonyesha kadi, umetuonyesha document, simu umenunua mpaka lile ganda unatoa hivi, tunaona hii simu mpya ya kwako. Ndio Aristote tumemzoea hivyo, anatuchamba, jamani nunueni simu mpya kwa Nenga, si vitu gani tunaona. Sasa why nyumba umefanya jambo kubwa dunia nzima, hata wasanii hawajaweza kufanya. Wewe umelifanya nyumba ya kifahari kweli kweli. Babu. Kwa nini tufukuze? Tumekukosa nini?
Lakini si alionyesha ile nyumba mwanzoni, alirekodi akasema jamani, nyumba yangu nimejenga wasanii. Jengeni.
Kaonyesha nyumba imeanza msingi. Wewe umeona?
Hapana.
Sasa Aristote aweze kuvumilia nyumba tangia msingi mpaka inaisha.
Labda itakuwa fanyia surprise.
Surprise wewe sio sote namjua.
Juma. Juma anataka kumaanisha nini kwamba ile nyumba sio ya kwake Aristote?
Mfuateni mwenyewe. Sasa alikuwepo hapo, mmeongea naye?
Yupo hajaongea naye bado.
Alikuwepo.
Subiri kwanza Juma, wewe ni ndugu yangu, huwezi kuninyima umbea kwenye ile.
Sisi tumefanya jukumu letu kama Wambea. Ilikuwa twende kumpa hongera Aristote ndugu yetu, hongera kwa kikubwa ulichokifanya, ili tuwape motisha na wasanii na machawa wengine, ili na wao wakafanya alichokifanya yeye. Lakini mwisho wa siku atufukuza. Majirani tumeongea nao ndio wamesema mwenye nyumba tunamjua, anaitwa fulani. Majirani ndio wameongea. Sisi kosa letu liko wapi?
Hamna kosa.
Basi
Kwa hiyo pale ndugu yetu kaikwa kama mlinzi ama?
mimi sijui ndugu yangu.
Juma. Juma anataka kutuambia, Juma bwana tuambie ukweli. Pale kaikwa kama mlinzi ah?
Ndugu yangu, inawezekana hata Makonde nayo nyumba haijaisha nakaa.
Juma, mimi naomba tu neno moja kwa mashabiki zako bwana ambao wanakuangalia.
Nawapenda sana, endeleeni kunichamba hivyo hivyo. Tukutane Insta.